Aje since the last time we hanged out here on Simulizi NaSauti? Mkamburi Chigogo is my name, and this is of course 25FLOW, representing for all the entertainment gossip, entertainment news that's happening hapa hapa Kenya. Today Chris is missing in action. I'm a bit lonely. Niko mpweke jamani, Chris rejea. But he's not here due to unavoidable circumstances. But you're in good hands. Usijali. Usikwambie mtu kitu. You're in good hands. Lakini hopefully Chris is going to be with us next week. Alafu tutaendelea kusukuma gurudumu, si tuanze. So last week, tunasema kama ni last week ama last week but one, kuna hizi video ambazo zilikuwa zinasambaza Hamisa Mobetto na OTILE BROWN. Video zenye zilikuwa zimepostiwa pale kwenye Insta stories za OTILE BROWN. So it means ilikuwa ni kitu ambacho walikuwa wanataka tuone. Ilikuwa si ati ni mtu alilika kama nini, hapana. It was real time, real filming, alafu zikaekwa pale so that watu, I think, we get them na tuzizungumzie. Hamisa mwanzo alimpokea Otile, wakaingia pale kwenye room, wakaenda wakaketi, wamekaa pale, social distance, nothing doesn't exist hapa na hapa. Like, looking so cozy, looking so warm. And unajua mimi vile niliona hiyo video mpaka nikasema, hey, OTILE BROWN is ready to risk it all. It's like me by the role ya baba wa kambo mimi niko tayari kupewa. Sitaki kujua. Sitaki kujua by the way, hakuna mtu ataniambia kitu. Then they sat there, wakawa wanaongea, wakawa, they just looked like they were really cozy. And then I think once that discussion was done, or whatever it is they were doing, sijui kama ni video shoot, ama ni movie, ama ni nini. Sasa hatukuelewa kama ilikuwa ni project ya Otile, ama ni project ya Hamisa, ama ni project ya Hamisa featuring OTILE BROWN. That is what we did not quite understand. But from what we are guessing, probably because Hamisa Mobetto amezoea kwa video vixen, even though she's a singer, kivyake, maybe she was, kuna kitu pale walikuwa wanafanyia ile project about. But now what we did not understand, ama kitu mimi pengine na watu wenzangu wawili watatu hatukuelewa sana, ni sawa sawa, kwa sababu unajua when we tried raising our concerns tulipigwa mawe. Team Mobetto came for us fast. Team Mobetto ilikuwa imejam, watu walikuwa wamekula gas, wakatukujia and they were like, ni nini, kwa nini hamna macho? You cannot tell that hii tu ni project inaendelea, you must overthink things. Mnapenda sana kuonea watu nini nini. Sasa tukasema it's okay, it's alright, hakuna tatizo. Lakini mkono wa Otile ulikuwa unafanya nini kwenye makawisi ya Hamisa Mobetto? That was the question. Kwa sababu kuna sasa pale walipotoka after they were done kule ndani, then ikawa ni wakati wa home time, bell ilikuwa isha ring, so they were departing from the venue. When Otile hugged Hamisa, that is when that hug was so intentional. And this is what happened. Otile's hand just, it was either accidental or intentionally, just slid down, and he was like, oh, baby, I got to feel what I'm working with tonight. So, no, I think to me, I was like, even if it's a project, bana, even if what maybe tunataka kutengeza kiki, even if we want to get the world talking, jamani, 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 what was Otile's hand doing on Hamisa's? Hiyo ndio kitu sikuelewa. Na hata kama ndio ni wimbo, hata kama sijui ni nini. Sasa where do we draw the professional lines? Kwa sababu unajua kuna ile mtu mnaona kweli hii ni kazi and this is a professional thing. Hapa si ati tu ni mimi nimefika hapa najiachia tu, I just want people to know that I'm available and I'm for the streets. You see? So I think hapo ndo it was a bit complicated for me trying to figure it out, because I was like, if it's anything professional, hatukatai, pengine ilikuwa ni kazi, pengine walikuwa wanatafuta kiki, maybe it's kiki na kazi, ama pengine kweli ni mahaba na mapenzi yanapikwa mahali pale. Lakini if it was something professional, mimi sikuelewa, because it really looked like personal. It looked like, unajua zile watu sema, I don't mix business with pleasure. Now this was, I mix pleasure with business. Excuse me. I think if we are trying to be professional, then this will have us casting doubts. Okay, so hey, BenPol Anerlisa. You say, okay, all right, Benham. So even hatuwezi ita Bernard Bernard tena. Because Ben Polizo pulled the first one on us. Alienda msikiti, akaslimu, na kulikuwa na a lot of rumors, tunasema tetesi kwamba shangazi letu ameachwa ama pale kumekuwa na sijui wrangles gani, kwa sababu kama umekuwa ukifuatilia Ben Polizo na Aunt Anerlisa wamekuwa na hizi drama like on off, sijui oh, mara imewachwa mara ni, and then they post a video on the stories, alafu tena they get us off track. But you see, what was surprising to most of us is sasa umeslimu, shangazi, is she going to join you kwenye hiyo bandwagon ya kuslimu ama ndo vipi? Was happening, babe? We were so confused kwa sababu I think kisheria, legally, okay, there are people who hold those types of marriages. Mtu atasema mimi ni Muislamu, mimi ni Mkristo, tumepatana, tumependana, that's polite. Lakini as long as I think walifungishwa ndoa Kikristo, na sasa hivi Benham amesema mimi I am no longer Bernard O, my name is Benham. Hear me oh, hear me proper. My name is Benham. I don't know, I found it a bit too confusing. I was like, so does it mean that sasa itabidi Anerlisa ameslimu so that she can join her husband in the faith, ama itakuwa ni ile style ya kila mtu, like wewe shika 50 zako nishike zangu, tumeishi kama watu kwenye ndoa? Lakini kunakuwa na complications fulani ambazo zinatokea kutokana na situations kama zile. Ukweli ni usemwe, kwa sababu tunaangalia vitu kama maybe one, wakiamua wanapata watoto, who will name the kids what? Watoto watapewa majina ya Kikristo, watapewa majina ya Kiislamu. Alafu pia kuna na complications zingine nyingi sana, kwa sababu pia hiyo imesha kutokea hapa hapa Kenya with DNA. DNA mtoto wake DNA ni mwimbaji wa hapa Kenya, na kuna I think it was 2017 pale 2018, unfortunately mtoto wake aliaga dunia, ali drown kwenye swimming pool. Sasa mke wa DNA alikuwa ni Muslim, DNA mwenyewe alikuwa ni Mkristo. Sasa ilileta a lot of confusion wakati wa kufanya ile procession ya kuzika and what not, kwa sababu unajua ilibidi everybody akuwe accorded the right of respect. It was very hard. It was really complicated kusema kweli. Sijui kama mnakumbuka, lakini ilibidi waingie kwenye msikiti. Walipotoka kwenye msikiti ikabidi tena waingie kanisani so that they can honor both religions. So mimi kwangu mimi, if you are to ask me, I would just say afadhali watu wakubaliane. Kama ni Ben Polizo amesema for me, nimebadilisha jina sasa hivi mimi ni Benham, and Anerlisa would also not mind converting, that is what I would recommend. Hatuelewi kama Ben Pol alikuwa amemwambia Anerlisa kwamba mimi naenda kuslimu ama what happened. Anerlisa tu pia naye alishtukia stukia tu kutoka kwenye mitandao ya kijamii, the way Ben Pol's mama alisema, mamake Ben Pol alisema mimi nilikuwa sina habari kwamba mtoto wangu anaenda kuslimishwa, so kilinipata tu nikashangaa, ala, Bernard Benham, sielewi. After that happened, wengi wetu, by the way, from zile events zote zilikuwa zinafanyika za kina Anerlisa kutuandikia sijui my husband and I were having issues, oh, he be stressing me out, he's been disrespecting me, we thought sasa hii ndo it has nailed the coffin, only for us to wake up in the morning last week, hapa ilikuwa nafikiri Jumatatu, tunaamkia video ya Anerlisa amepost kwenye story zake yeye pamoja na mme wake, na mme wake sasa hivyo anakaa kama anaitwa Bernard, maanake amechapa suti, alikuwa amenyonga bonge la suti ya brown, wako hapo wanacheka cheka. So we were like, you first wait, what's happening? But I don't think it came as a shock as much, kwa sababu mamake Ben Pol alikuwa ashatukonfirmia kwamba hapana, Ben Pol shangazi lenyu Anerlisa bado anasukuma gurudumu. So I think when that happened, it didn't come as a shock, but I think wengine wetu we looked at it as a plan, tuseme kama ni decoy. I don't know what decoy is in Swahili. Tuseme kama ni walikuwa wanataka kutupotezea hivi fulani, yani ni kama kweli kuna matatizo, lakini because mtu hataki kukubali. Alafu unajua, I think for Ben Pol and Anerlisa, they've been playing these games on us too much.
Kwamba mtu anafanya fanya vitu unafikiri wameachana alafu wanaachia video, unafikiri wameachana alafu wanaachia video. So yeah, that's what happened. Wako pamoja, but I think kama kweli ulifuatilia ile kauli ya mamake Ben Pol, then it did not shock you. But if you were just going by what is floating around social media, then I think most of the people, that did come as a shock. But to some of us, we were like, okay, this was expected. Lakini we are not sure if really they are happy or if they are in good terms or kama ni kweli mtu mmoja pale ameamua taslimu ama kuenda vipi, kwa sababu unajua saa ingine it's all about the clout and it's all about social media. So yeah. Oh, Bahati, Bahati, Bahati. After Bahati, taking the wife, buying the wife a car, him saying now we are planning our marriage, and the question that most of us tunajiuliza ni jamani, kwani watu wataoana mara ngapi? Kila mwaka, kila mwaka ni ndoa, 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 na hiyo ndoa haifiki. Anyway, so Bahati wakaenda Zanzibari kwenda kupunga upepo, kupunga mandhari ya kule Zanzibar, yeye na mke wake Diana. So sijui kama ndio alikaa wiki, sijui birthday celebration. Sasa mpaka watu wakawa wanaulizana online, jamani, hizi birthday celebration haziishi? Yaani tunalala tunaamka birthday, tunaketi tuna birthday, tunapoenda msalani birthday, tunapokula birthday. Akatupostia pale akatuambia yeye amekuwa Zanzibar for the anniversary. Na kusema kweli, Kenya is one big village, kijiji. Nyinyi wote ni wana vijiji, nyinyi wa Kenya by then aje amjui. Amjui, endeni Zanzibar ndo mjue mnaishi kwa msitu. Kenya is one big village according to Bahati. And I'm telling you guys, got feelings. Watu kwenye social walichemukwa hivi. Watu walijam. So mi sikuelewa what exactly are you talking about, boy? What are you talking about? Wewe baba mweni. Nini hizo unatuambia hapo? What kind of rubbish, what kind of nonsense that this man is trying to tell us? Haya. Muangalie. You know, what was funny, I think to me, is tena bado akitoka, he's like, I am so sad kwa sababu now I have to go back to my village. Now, I don't know if he was trying to imply Kiingereza. Unajua kuna kile Kiingereza like tunasema it's a global village, ama alikuwa anamaanisha kwamba nyote ni wanakijiji na Kenya, the level of development ama just our lifestyle is just too bundus. It's too bundu. It's too bundu. It's too local. We don't know anything about life. And actually, nilipoongea na Chris, Chris was like, it's true. I second him. Mkija huku ndo mtajua mandhari yetu ni tofauti. I don't know, man. I don't know, but I really sijui alikuwa anamaanisha nini, kwa sababu kuna watu pia pale pale kwenye social media, they came out defending Bahati and they were like, pengine nyinyi mtakuwa hamjamuelewa Bahati, sidhani kama he meant it like this. Watu wanamwambia, wewe hujatembea, wewe hujafanya nini, wewe hujafanya nini, wewe na hizo pesa zako zote unajifanya fanya hapo mwenyewe, you grew up in abject poverty and then now that you have some 5 shillings, pesa kidogo tu hapo, unaanza kuita Kenya kijiji. Style up, bruv. So sikuelewa, lakini do I agree with his sentiments? I'm not sure, kwa sababu mimi mwenyewe sijai kwenda Zanzibar, so siwezi kujua, lakini yeah, we. Kase. Yeah, sidhani, hapana, hapana. We cannot describe Kenya as a village. Yes, maybe tuna changamoto zetu mbili tatu, lakini tukusema kwamba tunaishi kwa kijiji and most of us are locals. Sasa sijui and probably he even meant it in terms of our thinking and our reasoning na vitu mambo mawili matatu kwamba you need to explore the world. Mi sijui alikuwa anajaribu kumaanisha nini, but that comment took me out. Nilicheka, nikacheka, nikacheka, and I think the roasting that came with it made that whole situation funnier, honestly.
Asanteni sana kwa kuwatch. Don't forget to sub, don't forget to comment if you have anything to add. Na kama pengine pia kuna topic ingine fulani ambayo ungependa to discuss, then let us know in advance, alafu tutakuwa tunazichanganua hapa hapa. And you can also follow me on Instagram, Mkamburi Chigogo, na pia hapa YouTube napatikana ni Mkamburi Chigogo. Hopefully we get to see Chris here next week. Boom! Keep it 25FLOW, keep safe, keep warm. Bizu. Let's do this again next week. Thanks for watching. Bye.